Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, leo pia nimerudia mara ya pili katika masomo yetu. Leo tutazungumzia Jaljaluti na faida zake. Kuna beti ambazo zinapatikana katika kitabu cha Jaljaluti ambayo sasa hivi tutazungumzia Twarikatul Kubra, alafu kuna Twarikatul Saghir na Twarikatul Kubra. Leo tutataja faida ambazo zinapatikana katika majina haya. Ndugu yangu, kwanza nitoe onyo wale ambao wanaonifuata inbox, wale ambao wanafuatilia kwanza masomo yangu wanaonifuata inbox, munifuate inbox kwa kutaka masala ya tiba. Masala mengine ya maulidi sisi hatuyataki, migogoro ya Waislamu baina Waislamu kwa Waislamu hatuyapendi. Kwa hivyo tunaomba watu wapunguze jazba, wapunguze hasira, wapunguze fitna. Kwa hivyo inshallah biidhnillah tabaraka taala, sisi tutanyamaza na nyinyi mnyamaze. Tunaomba hivyo tu inshallah biidhnillah tabaraka taala. Ikiwa sisi tutanyamaza na nyinyi pia mnyamaze, kwa hivyo mambo yaendelee, tuangalie masala mengine. Masala hayo yameisha inshallah. Lakini pia nitoe onyo kwa wale ambao wanaonifuatilia kwa ubaya, hatupendi inshallah biidhnillah tabaraka taala. Haya, wacha tuingie katika somo letu. Jaljaluti, kuna beti ukitaka kukidhiwa haja, beti hizi utaisoma mara 77. Ila waqdhi ya rabbahu binuri hajati wa ya ashmakhin jalia saria kadinqadat. Kama haujifahamu utanifuata inbox nikutumie inshallah. Sasa hii hapa nakusomea tu na kufungulia njia, baadaye kama unataka kwa ukubwa kabisa utanifuata inbox. Kisha mwenye kusoma beti hizi pia beti nyingine hizi ambazo nakukusudia, kila baada ya sala ya alfajiri kila baada ya sala ya alasiri mara 14, Allah subhanahu wa ta'ala atampa utajiri na riziki nyingi sana. Beti gani hizo? Wayasiru umuri ya muyasiru wa a'tani min izzi wal ilya'u min izzi wal ulya'i izzan tasammayat wa arsilli dunya bitwibi ma'aishi wa ya ismin arsilha bikafin tasahalat. Hizi beti ukisoma mara 14 baada ya sala ya alasiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia riziki nyingi kabisa. Hiyo unaisoma kila siku. Kisha kwa yule ambaye ni mgonjwa, magonjwa namna yoyote yale, ukitaka ndugu yako apone kwa haraka kabisa, soma beti hizi nyingine ambazo nakusomea hapa mara 111 kwa mgonjwa yeyote atapona. Beti gani hizo? Binuri jalali bidhikhi wa sharantwahi bikudsin burhati bikudsin barhutin bihi dhulumatu anjalat. Hizi utaisoma mara 111. Kisha kuna beti nyingine ambazo utaisoma mara tatu mbele ya maadui, ikiwa maadui wanakufuata kukutaka kufanyia vibaya. Hii unaweza ukasoma hata kwa wale ambao wanataka kufanyia vibaya, uwarejeshee ubaya wao na wapate kipigo cha adabu. Unaweza ukasoma hizi, lakini sikupi idadi ngapi utakazosoma ili hao maadui zako wapate adabu katika kukufuatilia kwa mambo mabaya. Ila sasa nakwambia, ikiwa wako mbele yako na waona wanataka wakufanyie mambo mabaya, isome mara tatu. Beti gani hizo? Narudu bika narudu bika bika aadaa min kulli wijhati wa bil ismi narmihim min albu'di bishatati fa anta rajai ya ilahi wa sayyidi fafarik juyushan lil adawati al azmarati. Hii unaweza kuihifadhi hata itakusaidia sana. Narudu bika bika aadaa min kulli wijhatin wa bil ismi narmihim min bu'di bishatati fa anta rajai ya ilahi wa sayyidi fafarrik juyushan lil adawati azmarati. Hii ni mujarrab kabisa. Naam, nyingine unaweza ukasoma ubeti hizi kwa ajili ya kupata utajiri na msaada wa kutiiwa na watu na majini. Majini watakutii na watu watakutii na utapata msaada na utajiri biidhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Majina gani hayo? Hii pia ni beti nyingine katika kitabu cha Khazinatul Qadima, hiyo hiyo Tarikatul Kubra. Bisamsamin tamtamin wa binuri widhaya bimaharashin hayujin bihi ljinni sukhirat. Utaisoma hii mara 71 kila siku, Utaona na watu watakuita mchawi. Kwa sababu gani? Mambo ambayo utakayoyafanya yatakuwa mambo ya maajabu kabisa. Kisha kuna beti nyingine ambayo utaisoma mara 55. Mwenye kudumu kuisoma beti huu mara 70, mara 55, basi huyu mtu atakuwa yupo katika amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda. Beti gani hiyo? Ala walbisni haibatan wa jalalatan wa kafayadal a'dai anni bighalmahat. Hii utaisoma mara 55. Kisha kuna beti nyingine utaisoma, unasema mwenye kusoma beti huu kila siku mara 45, Allah humkinga na vijicho vya mahasidi na vitimbi vya kila adui na shari za maadui hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukinga mwenyewe. Unaona? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa rehma, sawa? Atakupa rehma na atakuepusha na kila ambacho litakacho kukeresha, kila ambacho kitakacho kuchukiza wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukinga. Dua ubeti gani sasa huo? Ubeti ndio huu hapa: adhaat ala kalbi biwarikin warah wala ada wajhi dhiyaan fa ansharakat. Hii pia ni ubeti ambao unapatikana katika kitabu cha Khazinatul Qadima, sehemu ya Tarikatul Kubra ama Jaljalutul Kubra. Naam, haya ni madogo ambayo nimekupa, mengine bado sijataja, lakini inshallah biidhnillah tabaraka wa taala tutaonana katika sehemu ya pili. Naomba tukufafanua jambo moja. Tukisema Zohali ni siku ya Jumamosi saa 1, tukisema Shamsi ni siku ya Jumapili saa 1, tukisema Kamari ni siku ya Jumatatu saa 1, tukisema Mirihi ni siku ya Jumanne saa 1, tukisema Mushtara ni siku ya Alhamisi saa 1, tukisema Zuhura ni siku ya Ijumaa saa 1. Japokuwa kuna masaa yake tutakuwa kuwafundisha wakati mwingine. Kwa sababu gani nimetamka haya? Nimetamka haya kwa sababu somo lililopita nyuma tumefundisha kwamba namna ya kushinda timu. Kwa hivyo watu wasije wakachukua wakashangaa sana Zohali ni nini? Zohali ni siku, na Zohali hiyo hiyo ni masaa maalum, na kila siku Zohali anaingiaga. Inshallah biidhnillah tabaraka taala tutakutana wakati mwingine tutakuja kufafanua vizuri masala haya ya masaa Mirihi, Zuhura, Zohali, tutakuwa kufafanua vizuri biidhnillah tabaraka taala. Lakini nikwambie jambo moja, Alamtara ile ile ambayo tulifafanua kule ina maajabu mengi na ina vitu vingi, hasa inapambana mambo ambayo ya ihlako, kupiga. Na hapa tufundishi mambo ya kupiga, kwa sababu tukianza kufundisha kuna wengine wanaofuatilia masomo yetu wakiwa wao umri wao ni mdogo na wanataka kujaribu, basi wataumiza watu. Hatutafundisha mambo ya ihlako, lakini tunayo dua ya namna yote ile, basi tufuate katika namba zetu za simu, tutakusaidia ndugu yangu Muislamu. Tupo, tunapatikana katika nchi ya Kenya, sehemu yoyote ulipo, Tanzania, Kenya, Uganda, wapi wapi, tufuate
katika simu zetu, tutakufafanulia na tutakufundisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa hadha, salamu
alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.